I say I go by the name the Lyrical DJ Sweet K. Karibuni sana once again. Na leo nimepata baraka ama nimebarikiwa kutana na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye scene ya mziki. Ameimba nyimbo jona tofauti tofauti na tumekutana naye, is a very good friend of mine. Na kwenye interview zetu za digital production tunasemaga the industry is too small, but the more you dig in, the more you get confused. Hebu ajiintroduce kwanza.
Hello, my name is Jojo Money, Money Pesa, you know what I mean? I'm a dancehall artist officially. Ni kweli venye DJ Sweet K amesema, I've done a lot of genres, but nishakuwa dancehall ilini choose and now I'm a dancehall queen in Kenya. Yeah.
Wow. Yaani leo nimebarikiwa kupatana na dancehall queen from Kenya doing a very great work. Ukiingia pale YouTube channel yake, kwanza for the first time, wacha tuanze interview na kujua social media handles.
Kwa media, social media, utanipata kama Jojo Money. Kunipata virahisi, just add 500M on YouTube, Facebook, TikTok, zote zote, Instagram, Jojo Money 500M.
We, unanikumbusha msanii ambaye anaitwa Gigy Money kutoka Mombasa, nini kutoka Tanzania. Je, msanii mgani anakuinspire sana? Unajua like anytime nafanya interview na wewe, kwanza vile umepiga dress code yako nini, najua kameramani ata zoom na kila kitu. Unanikumbusha wasanii kama Gigy Money kutoka Tanzania, Nicki Minaj, nani mwingine? Niko na wasanii wengi ambao ni kuna majina ningetaja, lakini kwa sababu ya msanii mgani ambaye anakuinspire sana kwenye game?
Kama ni kuniinspire, naangalia wasanii wengi kando kando, kuna Nicki Minaj, kuna Beyonce, you know Beyonce ako, what is called? Feminine. Nicki Minaj ako loud and I'm loud. You know when you get into dancehall music, you have to be confident, loud as a woman. Na sana sana they don't like that. Wanapendanga mwanamke akiwa, amenyenyekea. But I still have that side of me yenye kuna time nakuwa mi ni mke sasa mwanamke, you know what I mean? Alafu sasa kuna Queen of Dancehall internationally, Spice. Yeah.
So amazing. Lakini kuna kitu ningependa kujua. Tofauti ya mwanamke na mwanamume ni nini?
That's a tricky one. Tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mwanamke ni mwezi, mwanaume ni jua. Jua ni kali, moon ni tulivu. That's the shortest definition I can give.
Sielewi lakini nitaelewa baadaye. Tuzungumzie kuhusiana na Jojo. Jojo, umeanza mziki lini? Kitu gani imekuinspire kuanza mziki na kuingia kwenye mziki?
Kuingia kwa muziki, sijaingia kwa muziki. What I mean by that, music imekuwa all along ndani yangu. Unaelewa? So, ni wakati tu ilifika, nikaamua sasa, this is the time to give it out. You get it? Na that was back in 2020. Wakati wa corona, sasa corona imehit, sasa unajiuliza, wait. Sasa, nitachukua direction gani because up, and that's how I started earning from music. Sababu nilianza na backups. Naimba dance all those harsh, bado vocal niko, you know.
Naomba nikukate kidogo nawashwa. Ni mziki gani ambao umefanya backup ambao maybe watu wanaujua lakini wanajifanya hawajui? Taja.
Ay. Nimefanya nyingi.
Taja.
Sana sana kwa Kikuyu. Unaona?
Taja.
Oh.
Kama ni Samidoh, taja. Kama ni Joyce wa Mama, taja.
Aya, nimefanya na sana sana nilikuwa nafanya kwa studio ya Gashadhi. Msanii yoyote amepitia kwa Gashadhi wa Thuo.
Najua amepatana na vocals za JOJO Money. You get it? So that was 2020. Nikaanza na backups, nikaanza ku make money with those backups, 'cause per song by then ilikuwa nalipwa 1000. So if I do 15 songs, that's 15K. And then nikaamua sasa, mbona nisifanye zangu sasa? Nianze sasa kupata pesa from my own music. And then inakwanga kasafari because kabla dancehall haijakuja sasa kunichagua, 'cause in fact I don't say dancehall ati mi nilichagua kufanya dancehall ilinichagua with my attitude, with my. So nimefanya mugithi, nimefanya gengetone, nimefanya zouk. In fact nilikuwa nafikiria ama nifanye zouk. Nikaona sasa nitaanza kubishana na kina Zuchu. Ah, nikasema dancehall Kenya kuna nani? Why don't I do that? And that's how niliingia sasa kwa dancehall last year. Yeah.
We, huyu anaitwa mwanamke bomba, yaani mwanamke ambaye anajituma sana. Hapo nyumbani, je, wewe unajituma? Je, unafanya kazi nzuri kama mwanamke? Je, una complain? Je, uko kwa kina ndoa unasema ati hapana, mwanamume wangu anisaidii? Jamani, tujitume kama sisi sote kama wasanii. Msanii ni msanii na msanii ni kioo cha jamii. Msanii mgani ambaye ungetamani sana kuwork naye? Kwa sababu tayari nimeona umework na wasanii wakubwa, umefanya kazi nzuri. Nimeona kazi zako Jojo, nimeona kazi zako sana. Na ni msanii mgani ambaye ungetamani sana kufanya kazi naye?
Locally, nimekuwa nikichallenge Dyana Cods.
Yes.
Locally. Set it, pick up, damn. Tukifanya kolabo na huyo Dyana Cods, manze itablow.
Dyana Cods. Leo niko na msanii ambaye anaongea na wewe live and direct, na ujumbe wake ni
Dyana Cods, we can do this. Unajua, I agree. You've been there, umefanya Set It, tumekuona pale nyota inang'aa. But if you do it with me, because I do na Jamaican language, is it Patois? Yeah. Patois, inaitwa Patois na sasa ki-Jamaican language. That is what I do. Mi nafanyanga, ukisikiza ngoma zangu pale YouTube utasikia, I'm not doing with local language because of course I'm an international artist. And so nikifanya na wewe, manze itablow. Let's do this, Dyana Cods. I challenge you, I dare you.
What makes you loud?
What makes me loud? I'm just loud. That's me.
What inspires you to be loud?
Nothing. Hakuna mtu anaweza ni inspire kukua myself. I just nakuwa tu mimi because number one, you have to be aggressive kwa industry ndio ufanye nini, you make it to the top. Otherwise ukikuwa, oh my God, my friend, you're gonna lose it. You have to go get it. Yeah.
Kuna msanii mimi nakuona sana anaitwa JT, rafiki yangu sana, nimefanya naye kazi ya Happy Birthday. Huyu msanii mnafanya naye kazi kivipi na nani kwako? Anaitwa JT.
Cheiti namtambua sana na mheshimu sana because he's my producer. Nafanyia mziki sana pale kwa studio yake. Ako na producer wa dancehall, amenilea kimuziki kutoka nianze kufanya the backups. Amejaribu kunimotivate, ananiambia you can do this. Nikifanya, he supports, yani kama kuna mtu ana support my dream, my career ni JT. Namheshimu sana.
JT, wherever you are, umepata big up kubwa sana kutoka kwa Jojo na kutoka kwangu pia kama DJ Sweet K. Mziki wa Kenya umekuwa kidogo na ish ish. Watu wanasema sana mziki wa Kenya huendi mbali. Kenya, msanii yote akitoka Nigeria, ukimuuliza, "Who do you know in Kenya?" "I know Sauti Sol. I know Bien. Who do you know in Kenya? I know Sauti Sol. I know Bien." Alafu kuna mtu anatajoga hapa, "I know Shiski, Shiski, nya Wanataja vibaya Nyash. Ni Nyashinski. Msanii mgani, ni kitu gani ambacho tunafaa kufanya kama Kenya tuweze kuexport mziki zaidi mbali?
Kitu cha kwanza pia mimi huwa inaniumiza roho nikiona Kenya kidogo, especially wanawake. Wanawake ni mwanamke mgani unajua wa Kenya msanii?
Mi najua Amani, najua Wahu, najua Mandi, najua ude mnoma anaitwaga nani huyu? Huyo ameimba Set It ni Diana Codes, namjua nafikiria hapa kwenye Saru, nilikuwa namtafuta Saru.
Diana Codes.
Namjua Saru kwa sababu nimefanya interview, angalia kwenye interview zangu previous nimefanya kazi na Saru. Saru is one of the artists who is very consistent, very hardworking. Sijui anapata energy wapi. Nadhani wewe ndio ulimpatia energy ama sijui energy alikupatia wewe. Najua wengi sana na mnafanya kazi nzuri kama I think industry is not about female or male.
No.
Industry ni industry. What do you think about the industry?
I get it. Unaona ukisema hakuna tofauti ya male and female. That's how it should be. But generally in Kenya kuna kuanga wasanii wanawake, sijui ni uoga ama because guys, mi nakuja kuwaburusha as a woman in Kenya 'cause I'm worried. Kenya unakuta we just have internationally tuko na nani? Bien, Sauti Sol, huyu wa hip hop, the guy Kali, is it Khalif?
Khaligraph Jones.
Yeah, exactly. Unashika. But women internationally, who do we have? Unashika. So I think nikiangalia, I think the problem na wanawake ni hiyo fear of judgment. Unashika. Pengine kwa background umezoea kuambiwa no, hivyo umevaa, you know, this is mwanamke nini nini. Unashika. Kenyans as women, nataka wanawake wengi sana. See, I don't want to be alone in the industry, ati kwa wanawake ni mimi tu ama na Diana Codes nyuma yangu. Umetaja Amani, umetaja Wahu.
Wahu, Saru.
Oh, I understand wamekuwa kwa industry but wamejituma ile kiwango ya international. Unashika? Sababu mtu kama Zuchu wa Tanzania najua anafanya zouk, bongo, whatever, lakini yeye amejituma internationally. Unashika?
Naomba nikukate kidogo. What's the meaning of international to you? Oh, can you give us an international language of music? Can you give us an international opinion of music from your side? Can you give us the word international from the Kenyan side as Jojo?
Mimi kama Jojo, I think international inamaanisha wazungu wanaweza kusikiza, Waarabu wanaweza kusikiza, si Kiswahili tu. Unashika? Sio genge, is it gengeton? Arbantone. You just do something, reggae, dancehall. I appreciate, na appreciate hata hizo dance, gengeton, but at least do something. Jitume spiritually, mentally, physically. Yote.
That's why you are loud. Anyway, napenda sana na nashukuru sana leo nimepata nafasi ya kuongea na msanii ambaye anaitwa Jojo, msanii ambaye anafanya kazi nzuri, na tumeanza interview kwa kusema social media zake na nataka aseme tena tukimaliza. Ila mimi kwangu na appreciate sana kuona kwenye industry tuna support music, kwenye industry muziki wa Kenya unasonga mbali. Unajua watu wanasemaga DJ, Kenyan DJs don't play Kenyan music. For me, I don't even don't want to play Kenyan music. I want to find those Kenyan artists where they are, wherever they are doing, and then we present them to you. Just like Jojo. Karibu sana, asante. Maliza tena na social media tena. Yes, sasa ulianza na kutuambia social media zako. Mimi kitu moja napenda sana ni watu wakufuatilie personally kwenye YouTube wapate mziki. Unajua mimi napenda mziki yako. Personally mimi napenda mziki yako sana. Na lazima nifanye naye collab. Utanipa collab? Sasa waambie tena Instagram, Facebook na vitu vingine waweze kufuatilia.
Okay, cha kwanza nakushukuru pia kwa kunipa Nafasi. And guys, it means a lot wakati unanisupport pale. Hata enda tu angalia, hata usiclick mahali popote. Haya, but ukiclick the subscription whatever, it mean a lot more. So kwa social media zote najiita Jojo Money. JOJO Money pesa. Hakuna mtu ajui kuandika jina pesa. And then to get me kwa urahisi, just add 500M. Na usiniulize inamaanisha nini.
Acha mimi niulize inamaanisha nini 500M?
Ah, hiyo sa kujibu.
Naomba kujua 500M. Pale nyumbani ukipewa sai 500M dollars ama shillings?
Dollars.
Sai pale nyumbani ukipewa 500M dollars kwako inamaanisha nini? So kwa hiyo kinaya msanii amesema hataniambia. Next interview huenda ataniambia. Goodbye.